Kwa sasa Tunda Man anajiona kwamba yeye ni mjinga, Simba wamemfungia vioo. Ni maneno ya mdau mmoja wa soka kutoka hapa Tanzania ambaye ameweza kufunguka kwamba kwa jeuri aliongea kwamba katakata kwamba alikataa milioni 30 za ya kwenda Yanga kutumbuiza, kisa yeye ni shabiki wa Simba. Imani yake ilimwambia kwamba hakuna mtu atazuia yeye kutoimba kwenye Simba, lakini mambo yamekuwa tofauti, Simba wamemfungia vioo. Kwenye hii dunia ukijifanya mfia timu, kuna siku utadhalilika na kupoteza fursa muhimu. Nadhani kwa sasa Tunda anakuwa anajiona ni mjinga kiasi gani kwa kukataa pesa ndefu kisa Simba, na anatakiwa ajifunze kwa wengine. Kwa mfano Alikiba ni shabiki wa Yanga, lakini linapokuja swala la pesa ndefu kutoka Simba hakuacha na anajifanya kazi ya Simba kwa weledi. Mbosso shabiki wa Simba, lakini Yanga wameweka pesa mezani, akaenda kutumbuiza kwenye tamasha la Yanga kisha akarudi Simba na hakuna aliyemtukana. Lakini hata Diamond alifanya hivyo, alifanya kazi na Simba kisha akaenda kufanya kazi na Yanga, kakusanya pesa zake, anakula maisha. Huyu jamaa badala ya kuangalia kazi yeye akaweka ushabiki mbele, labda kama hajui. Timu zinapoita msanii, lengo si kuhamasisha timu, bali yeye kwenda kuburudisha mashabiki, na mashabiki hawa wa hizi timu ndio mashabiki wa mziki pia. Leo hii Diamond, Alikiba, Mbosso na Zuchu wanajua kwamba kwenye hizi timu kuna mashabiki zao, hivyo wanapaswa kuwaburudisha bila kujali timu zao, na wakikataa kufanya hivyo, maana yake wamewakatili mashabiki wao. Mdau anaendelea kumpa nasaha Tunda Man baada ya kukata hizo milioni 30 akidai kwamba haya leo katupwa na hajapewa hata shilingi. Angechukua milioni 30 ya Yanga si ingemsaidia pakubwa kimziki. Sasa hivi Tunda hana hata thamani ya kulipwa milioni 5, halafu timu inakupa milioni 30 unakataa kisa ushabiki. Huyu si hajielewi. Haya, wenzake wanakula pande zote, wanapiga pesa zao, wanatengeneza maisha yao, kabaki hana pa kwenda. Kweli hii dunia ukiendekeza ushabiki wa mpira na vyama, unaweza jikuta unapoteza fursa ambazo zingebadilisha maisha yako na kukupa utajiri. Aliweza kuzungumza mdau huyo wakati akitolea mfano kwa kile ambacho kiliweza kumkuta msanii Tunda Man ambaye yeye aliamini zaidi kwenye ushabiki wa klabu ya Simba Sport Club, akashindwa kuamini kwenye kufanya kazi kama ilivyo kwa wasanii wa sasa ambao wenyewe wamejikita kuvuna pesa huku wakiwa wamejizolea umaarufu kwa kuvuna pesa pande zote mbili. Yani wao wanaamini kwamba hawawezi kuwa mashabiki wa timu moja kwa kuwa mashabiki hawa ni vigeugeu. Yani akipata dili la kwenda kutumbuiza kwenye timu ya Yanga basi ataenda kama ilivyofanyika kwa Alikiba pamoja na Mbosso, lakini akitaka kutumbuiza kunako klabu ya Simba basi itafanyika kama ilivyofanyika kwa Zuchu ambaye alitumbuiza kwenye Simba Day, lakini na sasa ametumbuiza kwenye siku ya Mwananchi ambayo yeye mwenyewe anajiona kwamba wengi wanachoamini ni kupata pesa. Hivyo Tunda Man atakuwa anajilaumu sana baada ya kutupwa na klabu ya Simba ambayo kwa sasa haimtumii tena na wala haijamuita katika ile orodha ya wasanii ambao wangehitajika kuweza kuperform Simba Day, lakini naye hakuwemo, huku akiwa atakuwa anajutia zile pesa milioni 30 ambazo alizikataa, huku mdau huyo akidai kwamba Tunda Man kwa sasa hana thamani hata ya milioni 5, hivyo angekubali hizo milioni 30 basi zingemuokoa katika maisha.